Okay. Mimi ni Ken TZ, Kenny Mtanzania, na hisi wanangu mnanipata. Ya, tupo na sister hapa ambaye kanicheki hapa, naona kanirudisha mwanzo kabisa kule nilipotoka kwenye challenge zile nilizokuwa napiga, ambazo kuna wanangu ambao niliamua niwaachie mtaani wavimbe nazo, na mwanangu anaitwa Zompa na wanangu akina Kiredio ndo niwaache wavimbe nazo. Lakini udada kwa siku ya leo amenitafuta akaniambia na mpenzi wake anataka tumfanyie challenge, anataka kuhakikisha je, anapendwa. Umeona? Na sisi kama mahakimu wa mapenzi lazima kwanza tufanye hili jambo, tumhakikishie kama anapendwa. Labda ngoja tujue kwanza anataka kumfanyia challenge gani na kwa nini amenitafuta. Dada, mambo?
Poa, mzima kabisa.
Mzima? Dadangu anakuita nani?
Wananiita Subi.
Subi.
Yes,
Okay, Subi, umenicheki hapa, umesema unataka kufanya challenge, unataka kumchallenge mpenzi wako, si ndio?
hakika.
Umejiandaa labda kitu cha kumchallenge mpenzi wako au unaniachia mimi nijue tunamchallenge vipi? Au wewe umeandaa unataka tumfanyie nini mpenzi wako ili uhakikishe kama anakupenda?
Hapo nakuachia wewe uchague tunamchallenge kitu gani.
Unaniachia mimi?
Yeah.
Basi poa. Sisi hapa cha kufanya, umeona mimi nataka tumchallenge kitu kimoja, sawa? Nataka tumpigie umwambie wewe kwamba mama anaumwa, mama yako wewe anaumwa, amelazwa hospitali, unaomba 50,000 tu. Umeona, ukafanya utaratibu wa vitu vya kumpelekea hospitali. Umeona, yaani utajua mwenyewe ufanyaje, ila mpigie umwambie hivyo, sawa?
Yeah, okay.
Okay, sasa ili tujue kwamba je, mwamba ana roho ya kujitoa kwako, kwa sababu upendo upo kwenye kujitoa. Ukiona mtu anakupenda alafu ajitoe kwako, huyo hakupendi. Umeona, sijui umenielewa? Hebu mpigie simu twende tumsikie mtu anasemaje, sawa? Okay. Okay, msachi. Okay. Ukiona mtu alivyoseviwa, love of my life. Okay.
Hello baby. Poa baby, mzima.
Mzima, niambie.
Baby, mamangu anaumwa, amelazwa hospitalini. Nilikuwa naomba unisaidie hata 50,000 nikanunue vitu kwa ajili ya kumpelekea kwa siku ya leo. Sipo vizuri.
Sasa mchumba, wewe hatuna hata siku mbili na kwenye mahusiano yetu, hata mzigo wenyewe hujanipa. Leo tena unaanza kunipa vipengele vya bibi mkubwa wako. Bibi mkubwa wako mimi ananihusu nini?
Sasa mi nikamuombe nani na wakati tayari wewe umeshakuwa mpenzi wangu?
Eh? Hatuna hata siku mbili, ushaanza kunipiga vibomu kweli? Tutaweza kweli?
Sio vibomu, hii ni issue serious.
Pia wewe, mimi mama yako mimi anihusu, wewe hangaika naye mama yako bwana.
Lakini kumbuka matatizo yangu.
Mwamba hataki kuelewa chochote, mwamba amekata simu. Vipi? Tumwache au tumpigie tena? Eh? Tusimpigie? Amna, ngoja tumpigie bana, wewe ngoja tumpigie hapa. Umeona? Kwa nini akate simu? Umeona? Love of my life. Tunampigia tena. Umeona? Sasa wewe mwambie. Umeona? Mwambie sina tegemezi lingine, wewe ndio mtu wa mwisho.
Halo,
Wasemaje?
sina mtu mwingine wa kumtegemea, wewe ndio tegemezi langu la mwisho.
Mimi hangaika na mama yako, mimi sina cha kukusaidia wewe mwanamke. Kwani nini? Ah.
Eh? Yaani mwamba anaongea neno moja tu afu anakata. Umeona? Hem, njoo kwanza, usiende, usiondoke, usiondoke, pole. Njoo bana, njoo. Hapana. Mimi nimekwambia umejiandaa, sasa una yanayotokea sasa. Umeona? Oa, hawa watu sisi watakuja kutuua. Umeona? Haya mahusiano watakuja kutuua na sisi wenyewe mumeona. Mumeona kilichotokea. Mnapofanya challenge za mahusiano jamani, muwe mmejipanga. Sisi wanaume tunajijua. Huyu tayari kasharuka kisanga tu cha 50,000. Umeona? Mtoto watu tayari haelewi kama yupo kwenye mahusiano au yupo kwenye mahusiano. Umeona? Huyo lazima kamera mwanangu, ashajua anachokitafuta.